Unatakiwa kushinda ili kutengeneza confidence kwa wachezaji, kutengeneza morali kwa mashabiki, na katika mechi tano zinazokuja uwe na mwenendo mzuri. Lakini bahati mbaya sana Simba Sports Club, mchezo wa kwanza ambao ni mchezo wa kuonesha njia, tumepoteza kwa maana ya kupoteza pointi mbili, na si matokeo mazuri hata kidogo, kwa sababu disadvantage iko upande wetu. Sisi ndio ambao tumepoteza alama mbili na malengo ilikuwa ni kupata alama tatu. Haukuwa mchezo mzuri sana wa kuvutia. Mchezo ulikuwa wa hivyo hivyo na hatimaye tumeweza kuambulia alama moja. Ni mwendelezo wa makosa ambayo tumekuwa tukifanya katika michezo mingi kwenye hii michuano ya Champions League na hata kwenye ligi za nyumbani. Makosa ni yale yale na hatimaye tumeweza kuadhibiwa. Yote kwa yote tu ni kwamba ni matokeo yanayoumiza sana, ni matokeo yasiyotarajiwa, ni matokeo ambayo yanatupa kazi ngumu ya kufanya katika michezo inayokuja, kwa sababu katika mechi sita za Champions League unatakiwa ushinde mechi tatu za nyumbani. Ukishapoteza mechi moja kwa maana ya kupata sare, maana yake na kulazimu katika mechi tatu za away lazima ushinde moja wapo. Mwaka jana iliwezekana, tulipoteza hapa na Raja Casablanca, lakini tukashinda kwa maana ya kumfunga Vipers nyumbani na ugenini, tukachukua alama sita, tukamfunga Horoya, tukaenda kwa alama tisa. Sasa maisha huwa hayafanani. Inawezekana mwaka huu usimpate wa kumfunga nyumbani kwake. Kwa hiyo ukajiwekea mazingira magumu ya kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba tumejitengenezea kazi ngumu ya kufanya ambayo sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba katika mechi tatu za away moja tunashinda, chukua alama tatu, na mechi mbili za nyumbani tushinde mechi zote. Kwa hiyo tumejiongezea kazi wenyewe na hatuna budi kuifanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuivusha Simba kwenda hatua ya robo finali zaidi ya Simba wenyewe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kwenda hatua ya robo finali. Tumepoteza mchezo mmoja, kwa maana tumepoteza alama mbili, bado alama nyingine nyingi zinatusubiri mbele ambazo tunapaswa kuwekeza nguvu na kuchukua alama hizo atutimize malengo yetu.
Ahmed, wakati.